Alex, imekuwa kama bahati leo kukuona.
Imekuwa bahati? Kwa nini?
Ni wiki ya tatu sasa hatujakuona kanisani kwenye ibada wala kwenye mazoezi ya kwaya, na namba zako tukijaribu kukupigia hazipatikani. Kwani umepatwa na nini?
Nina tatizo la moyo.
Jamani, pole sana mtumishi. Sasa umeshaenda hospitali kupata matibabu?
Hapana, sijaenda kwa sababu hili tatizo haliwezi kutibika hospitali.
Kama tatizo sio la hospitali, basi twende kanisani ukaombewe, huenda ukapona kabisa.
Hili tatizo ni la muda mrefu sana, na mwanzo nilijua nikija kanisani nitapona, lakini wapi. Nikajiunga hadi kwenye kikundi cha kwaya, lakini bado tatizo langu halijaisha.
Kwani ni tatizo gani la moyo hilo lisilotibika hospitali na hata kanisani lishindikane kuisha?
Sikiliza nikwambie kitu cha usiku. Mimi nakupenda muda mrefu sana, na kwa kuwa nilikuwa sijihusishi na masuala ya dini, nilijua itakuwa ngumu kukupata. Hivyo nikaamua kuanza kuhudhuria kanisani, na nilivyogundua kuwa wewe ni mwanakwaya, ikabidi nijiunge pia kwenye kikundi chenu cha kwaya ili niwe karibu na wewe. Lakini pamoja na juhudi zote hizo nilizoonyesha, sijawahi kubahatika kuwa karibu na wewe. Umekuwa ukinikwepa kila nilipojaribu kuwa karibu na wewe, mpaka nikakata tamaa ya kuja kanisani.
Kwa kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hata wewe mtumishi unatongoza, sio siri, umenihuzunisha sana.
Kwa hiyo mtumishi ndo haruhusiwi kutongoza? Au unataka nitongozewe na mzee wa kanisa au mchungaji?
Yaani siamini kama wewe ndio unasema maneno haya.
Tafadhali cha usiku, naomba uamini, mwenzio niko serious na namaanisha kila ninachokisema.
Hilo swala haliwezekani kwa sababu huna hata sifa moja ya mwanaume ninayemtaka mimi.
Kwani unataka mwanaume mwenye sifa gani ambazo mi sina?
Nataka mwanaume mcha Mungu, mwenye hela, mwaminifu na awe na six pack.
Sasa mbona hapo umetaja wanaume wanne tofauti?
Wanaume wanne tofauti kivipi?
Namaanisha ni ngumu sana kumpata mwanaume mmoja akawa na vigezo vyote hivyo vinne unavyovihitaji. Labda uwe na wanaume wanne tofauti, kila mmoja abebe sifa moja.
Hata kama nitaamua kuwa na wanaume wanne tofauti, wewe huwezi kuwa mmoja wao.
Kwa nini nisiwe mmoja wao wakati kuna sifa yangu moja iko hapo kwenye hizo sifa nne ulizozitaja?
Ni sifa ipi hiyo?
Mimi ni mwaminifu.
Katafute tu msichana mwingine kakaangu, maana mimi sikuamini hata kidogo.
Sawa, nitatafuta mwingine, ila na wewe uache uchawi.
We kaka, ushachanganyikiwa. Ni uchawi upi huo unaozungumzia?
Hayo mambo ya kuniita kaka wakati unajua nakupenda si uchawi huo?